Tugeukie katika kipengele cha ripoti ya uhamisho. Ripoti ya uhamisho nchini Tanzania, Simba, Yanga pamoja na Azam FC zinaendelea kusuka vikosi kwa usajili mpya na tetesi za wachezaji mbalimbali zikiendelea kusambaa. Simba imeongeza nguvu kupitia usajili kama kina Joshua Mutale, wakati Yanga, Azam nazo haziko nyuma kwenye soka la usajili. Ulaya nako hali ni moto, klabu kubwa za England, Spain na Italia zinaendelea kupanga mikakati ya kusajili nyota wapya kuelekea msimu mpya. Na hii ndiyo ripoti ya leo. Tetesi zinazoendelea nchini Tanzania kwenye timu kubwa. Simba na Yanga bado zinapigania wachezaji wa viwango vya juu sokoni. Kila mtu anataka wachezaji bora, kuboresha, kila timu inataka kuboresha kikosi chake ili mbeleni huko mambo yawe mazuri zaidi. Azam FC inatajwa kuangalia striker mpya kuongeza nguvu ya ushambuliaji. Na vile vile kuna tetesi za baadhi ya wachezaji wakati wa ligi kuvutia klabu kubwa ndani ya Afrika ya Mashariki. Tukigeukia pale Ulaya, hali ya soko la usajili. Klabu kubwa za Ulaya zinaendelea kupanga mikakati ya usajili wa majina ya kiangazi. England, Spain na Italia bado hazijafunga dirisha. Hivyo tetesi ni nyingi zaidi kuliko usajili uliokamilika. Tetesi, habari za hapa na pale ambazo bado hazijathibitishwa. Kwa hiyo ikithibitishwa bwana, habari zikithibitishwa tutakuwa tumejihakikishia. Tetesi kubwa Ulaya, Premier League, klabu kadhaa zinaendelea kuwinda washambuliaji wapya na mabeki wa kati. La Liga, Real Madrid na Barcelona zenyewe zinafanya marekebisho ya vikosi vyao kwa ajili ya msimu mpya. Na Serie A, Juventus na Inter Milan zinatafuta kuimarisha safu ya kiungo. Hii bwana ndiyo ripoti ya uhamisho ambayo nimekusogezea kwa muda huu hapa. Endelea kupiga kura yako hapo kwa wewe ambaye uko YouTube hapo, lakini huku kwingine unaweza ukaendelea kudrop comment yako pia kuhusiana na mjadala wa siku ya leo ambapo swali linauliza, je, VAR inasaidia kuimarisha haki kwenye soka la Tanzania au inaua ladha ya mchezo? Shusha maoni yako hapo, na kama bado hujapiga kura, piga kura yako hapo, alafu tutaangalia je, inaimarisha haki au inaua ladha ya mchezo? Manake kipindi VAR inasisitizwa bwana, watu walisema afadhali haki itatendeka, kila mtu atakuwa anapata haki. Lakini sasa ukiangalia tu kwenye mechi ya juzi hapa watu wanasema Simba wamedhulumiwa, Yanga wamependelewa, mara Yanga wamedhulumiwa. Shusha maoni yako hapo, halafu mimi nitapita nayo. Tupate mapumziko mafupi, halafu nitarejea hapo kwa ajili ya mjadala wa siku ya leo.
Una shida ya kutoboka kwa meno au unatokwa na harufu mbaya mdomoni? Isha Dental Care ni dawa bora na ya kisasa. Inaondoa harufu mbaya mdomoni, inazuia meno kutoboka, pia inang'arisha meno. Isha.